Hapa na Selemani Sele. We Sele, mambo vipi? Hivi unajua sifa ya Selemani?
Nashukuru Mungu.
Sele, yani ukisikia Sele, yani Sele Sele unamsikiaje Sele? Eh?
Sio Selemani wa Mbosso.
Eh.
Hapana.
We Selemani wa Mwakinyo.
Yeah, ndio.
Eh. Selemani wa Mwakinyo tabia zake zikoje? Maana wa MBOSSO yule analana. Wa Mwakinyo tabia zake zikoje?
Ni mazoezi. Mazoezi, kupumzika, ibada, hivyo.
Mazoezi, kupumzika na ibada.
Kupumzika, ibada. Yeah.
Haki ya Mungu. Wewe mtu wa swala sana.
Kweli kabisa. Naam. Ndio.
Ukifika pale ulingoni roho mbaya unakuwaga nayo, lakini hauna pale ulingoni roho mbaya inakuwaga imeenda wapi?
Ulingoni pale ukishaingia pale unavaa vazi lengine kabisa.
Swala pale unaisahau.
Pale niko kazini. Ukifika muda wa swala unafanya swala, ukifika muda wa kazi unafanya kazi.
Sele, kwanza nikupongeze, unaona unapiga tizi, sio mchezo. Siku zimebaki chache lakini unajua.
Ndio, najua hilo. Ndio.
Mwakisopile anasema yani huyo Sele namsubiri, yani unajua anakusubiri. Wewe unaona msubiri?
Cha kwanza namshukuru Mungu mpaka sasa hivi napumua, na mazoezi nafanya, na kama unavyotuona tuko vizuri. Kusema kweli, tumwachie Mwenyezi Mungu, maana unaweza kupanga ya kwako alafu Mwenyezi Mungu asipange hicho unachopanga. Kwa hiyo afanye mazoezi kweli.
Umeniambia unafanya mazoezi, ibada na unapumzika.
Napumzika.
Ratiba yako ya mazoezi kwa siku ikoje?
Kwa siku huwa nafungua gym. Yeah, mimi ni trainer. Nafungua gym, nafundisha, nikimaliza kufundisha na mimi nafanya mazoezi yangu. Alafu jioni tena hapo una take break kidogo, napumzisha mwili. Alafu then unakuja kufungua saa 10. Unafanya mazoezi mpaka saa 3 usiku.
Saa 10 mpaka saa 3 usiku.
Mpaka saa 3 usiku. Kwa unafundisha, kuna muda nafundisha, kuna muda nafanya mazoezi peke yangu. Hivyo.
Natamani kujua kidogo ka historia kako kafupi, kwa maana Tanga kuna mabondia wengi, lakini nembo yao ni Hassan Mwakinyo. Nataka kujua namna ambavyo wewe na Mwakinyo mlikutana mpaka ukafikia kuwa kwenye sehemu ya Mwakinyo Boxing Academy.
Okay, na historia na Hassan. Nimetoka naye mbali kusema kweli. Mimi ngumi nimefunzwa kwao. Yani kwa hiyo yani mimi naanza ngumi, nafundishwa jab, nafundishwa right ni kwao. Kwa hiyo najivunia kufundishwa kwao mpaka hapa nilipofikia, bila yeye tusingefika.
Kwa hiyo mlikutana tu nyumbani na nini na nini, na ikachukua muda gani sasa mpaka kuwa signed rasmi kwenye academy yake?
Kusema kweli inachukua time, yani tangia mwaka 2015 hivi 16 ndo nikajiingiza kwenye tasnia ya ngumi. Lakini nilikuwa sijaingia sana, nilikuwa naingia tu
Mguu nje mguu ndani, unaingia unatoka.
kwa sababu nilikuwa so bi yangu, lakini alikuwa ananiambia bodi yako ni nzuri, kufanya mazoezi ya boxing unaweza kufika mbali. Kweli nikabidi nichukue ile pointi kwa sababu ni ndugu yangu, namsikiliza anachoniambia naye ananisikiliza ninachomwambia. Kwa hiyo tunasikilizana. Kwa hiyo alichoniambia nikabidi nifanye kazi, na kweli mpaka sasa hivi ukitizama kwenye box rank Selemani Kavuta nasoma pale, lakini kwa maneno yake ndo mimi nimefika pale.
Wazungu wanasema numbers don't lie, namba hazidanganyi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo Hassan ndo mtu ambaye alikufanya ukaingia kwenye ngumi. Mara ya kwanza haikuwa hobi yako kabisa yani.
Kweli. Kusema kweli kwa sio mchezo, mimi nilikuwa nafanyisha mazoezi tu ya kulift weight tu hivyo. Ni trainer wa kulift weight. Kwa the way ninavyoonekana akaniambia unaonekana good trainer. Sasa lakini ukitrain boxing unaweza ukafika mbali. Unaweza ukakua hilo jina lako likakuwa zaidi ya hapo.
Kavuta ukawavuta kweli kweli.
Kweli. Kweli na nitawavuta bado.
Bado hawajasema.
Na bado hajasema. Na watasema.
Tunaelekea Januari 27 kwenye usiku wa Mtata Mtatuzi. Usiku ambao main card ni Hassan Mwakinyo. Na kama main card ni Hassan Mwakinyo, maana yake wewe huku ukizingua, yeye kule utamnyong'onyesha kabla hata hajapanda ulingoni. Umejipangaje na namna ambavyo unamuona mpinzani wako?
Kusema kweli mpinzani wangu ana muda mwingi sana hajacheza fight. Umeona historia yao ilivyo Zanzibar. Walisafishwa ngumi, kwa hiyo wakawa muda mwingi sana. Karibu ni miaka 6-7 hivi wamekaa hawajacheza ngumi. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kwa pamoja.
Lakini kuna muda utakiwa ufanye mazoezi peke yako, kwa sababu yule bondia unaocheza naye wewe ndo unamtizama, mimi bondia wangu yuko hivi, kasoro yake iko wapi? Kwa hiyo unatakiwa utrain sasa pale kwenye kasoro yake. Kwa hiyo ninafanya mazoezi kwa kumtizama, okay, adui yangu yukoje, weakness yake iko wapi? Kwa hiyo unatizama zile weakness zake. Unapofanya mazoezi unatakiwa uwe nacho hicho.
Kwa ulivyomuona yule, ulivyompimia pimia yule mapema tu. Au unasemaje?
KO huwa zinakuja, hauwezi kuipanga. Inakuja tu. Mwenyezi Mungu kama akakupangia ushinde KO utashinda.
Kwa kupigwa atapigwa, ila KO Mungu ndo anapanga.
Unaweza ukapanga. Huwezi ukifanya mazoezi kila kitu kinajieleza kwenye ringi pale.
Wanyoshe watazamaji wa ZBC na Bongo Boxing Safari sasa hivi wanakutazama kwamba Mwakisopile atapigwa, ila KO tu ndo bado huna uhakika, lakini kupigwa atapigwa.
Atapigwa. Mwakisopile utapigika. Na KO pia itakuhusu. Vyote ujiandae, vyote vitakutokea kwa sababu tunafanya mazoezi. Tuko live.
Hasani pia ndo alikushauri kuchezea huo uzito wa heavyweight.
Yes, kweli. Ameniambia kuwa weight hapa kwa wewe unaweza ukacheza weight hii, kwa sababu weight yangu ilikuwa kg 100 huko. Kwa hiyo nika lose kidogo, nikashusha mpaka hapo hapo kwenye cruiserweight unaweza ukacheza hapo ukafika mbali hivyo.
Kila la heri Sele. Usije ukayafanya mambo ya Sele wa MBOSSO bwana.
Asante sana.
Wewe umekataa, umesema wewe Sele wa Mwakinyo. Kwa hiyo mambo ya Sele wa MBOSSO yale umwachie. Januari 27 huko tiketi zimeisha, huko watu wanajaa ukumbini, umefika pale papo wanakusubiria, huyu ndio bondia Mwakinyo huyu bwana. Mara pa. Sele Sele.
Na Tanzania mimi nawaahidi. Mwakinyo ni brandi kubwa sana. Kwa hiyo tarajie vitu vingi sana vizuri. Tuna jambo kubwa tutaliona, tusiongee sana, tukutane uwanjani.
Tanga mikono juu.
Yeah.
Mtazamaji wa ZBC na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyu anaitwa Selemani Kavuta, sio Sele wa MBOSSO, huyu ni Selemani wa Mwakinyo, bondia ambaye anapatikana kwenye Mwakinyo Boxing Academy, vijana wa Mwakinyo hawa. Kwa hiyo kama unamuona Mwakinyo ni hatari, basi ile hatari wake ndio vijana wake anawalisha na kuhakikisha kwamba brandi yake haichafuki hata kidogo. Huyu anaitwa